Weka mikono. Kama tai, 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 kama tai. Hebu niachie. Kama tai, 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 kama tai. Hebu tuongoze break. Sijakuona. Sijakuwa tafuta jirani kidogo jamani. Hebu pokea jirani kidogo. Mpe jirani mkono kwa jina la Yesu. Aya ya ya, sijakuona bado, sema. Mpe jirani mkono kwa jina la Yesu. Aya ya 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 ya. Mpe jirani mkono kwa jina la Yesu. Sijakuona bado, mpe mwingine jamani. Mpe jirani mkono kwa jina la Yesu. Kile kile. Kile kile. Kile kile. Kile kile. Kile kile.
Zedo, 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 zedo. Wapi vigelegele? Kitu gani kimetuleta hapa leo? Sijasikia sema. Kitu gani kimetuleta hapa leo? Sijasikia sema. Kitu gani kimetuleta hapa leo? Sijakuwa naweka mikono juu vizuri. Kitu gani kimekufikisha hapa leo? Sijasikia sema. Mafuta ya zambe. Si. Mafuta ya zambe. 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 Si. Ale sugua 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 sugua. Sijakuona bado hivi. Ale sugua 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 sugua. Ay ay ay, sijakuona bado. Hebu nini? Ale sugua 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 sugua. Ana baraka mafuta ya Yesu. Ana amani mafuta ya Yesu. Ana upendo mafuta ya Yesu. Ana kibali mafuta ya Yesu. Ale sugua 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 sugua. Sijakuona ukisugua mafuta jamani ya hivi. Ale sugua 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 sugua. Ay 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 ay, sijakuona bado hii. Ale sugua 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 sugua. Sijakuona, hebu sugua vizuri hii. Ale sugua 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 sugua. Ana upendo mafuta ya Yesu. Ana kibali mafuta ya Yesu. Ana amani mafuta ya Yesu.
Inama, inuka, inama, inuka, inama, inuka, inama. Nifike mbinguni nimwone Yakobo. Sijasikia sema. Nifike mbinguni nimwone Eliya. Sijasikia bwana. Yesu ni bebe, Baba ni bebe, nipembeleze ni bebe. Yesu ni bebe, unichukue, unibebe, mikononi mwako ni Sijasikia sema Yesu akubebe, Yesu akubebe, sema ni bebe. Wapi vigelegele? Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Weka mikono juu namna hii, sema. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Amenibadilisha Yesu. Nilikuwa mlevi kuliko wewe. Ayo, nasema siku zote tunaimba sisi. Siku zote tunaimba sisi. Amenibadilisha Yesu. Ayo, nasema haleluya, ninasema siku zote tunaimba sisi. Amenibadilisha Yesu. Ayo, ninasema kama unaamini Yesu ni Bwana, weka mikono juu, mikono juu. Sijasikia mikono juu. Yawe, Yawe, ni furaha yangu kukusifu. Yawe, Yawe, ni furaha yangu kukusifu. Imba Yawe, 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 imba Yawe, Yawe, Yawe. Malaika nika mbinguni wanakusifu, watakatifu wanaimba, na sisi dunia tunakusifu, wewe ndiwe mfalme. Malaika mbinguni wanakusifu, watakatifu wanaimba, na sisi dunia tunakusifu, wewe ndiwe mfalme. Yawe, Yawe, Yawe. Sijasikia. Yawe, Yawe, Yawe. Weka sema. Imba Yawe, Yawe, Yawe. Imba Yawe, Yawe, Yawe. Wapi vigelegele? Doze, doze, doze. Wapi vigelegele? Malo, Yesu malo. Sijasikia sema. Wataita waimbe wakisema doze, doze, doze. Kuna Wataita hapa. Haleluya. Wapi wa mikono Wataita? Weka juu Wataita, Wataita, Wataita. Weka mikono Wataita juu jamani, sijasikia Wataita. Alafu tunapiga makofi ya Wataita jamani, makofi ya Wataita. 1 2 3 3. Sijasikia makofi ya Wataita jamani. Ay, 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 ay. Wapi Wataita vigelegele? Hey, kune konguma na makaso. Hey, kune konguma na bubaloli. Hey, kune konguma na makaso. Hey, aba kwa dima, kwa dima, kwa dima.
Meva.
Numbendete muno.
Shangwe na nderemo kwa Yesu. Wekala na Ngai mano makwa meva. Wekala na Ngai mano makwa meva. Wekala na Ngai mano makwa meva. Wekala na Ngai mano makwa meva.
Tumia
Ũgacuca mũtumia ũkathira, mũtumia akarogera Yesu.
Hey, we moyo Yesu we moyo. Yesu we moyo. We moyo Yesu we moyo. Ekionera ĩtondũ we moyo. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Yeah.
Hallelujah. Hallelujah. Oh! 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 Oh!
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ay, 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 ay. Hallelujah. Mwambie mwenzako bado.
Bado.
Mwambie mwenzio bado.
Bado.
Ay, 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 ay. Mwambie mwenzio bado.
Bado.
Mambo mapambano, mapambano. Hallelujah. Mwambie mwenzako mambo bado. Sema amen. Walio na raha ya Mungu afunge mkono wako namna hii. Funga tu mkono wako namna hii. Ay, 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 ay. Hallelujah. Waluya wanakuja kuja. Hallelujah. Woo! Kama wimbi shauri yako. Wewe wale wanaomba wachana waombe, wanajua kule wanaenda. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. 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 Yeah, hallelujah, hallelujah. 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 Yeah, hallelujah, hallelujah. Oh, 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 shuka, oh, oh, shuka, oh, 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 oh,
Shuka,
oh,
shuka,
Shangwe na nderemo kwa Yesu. Haleluya. Inua mikono yako juu, seme wina, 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 wina. Sema amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Inua mikono yako juu ya kichwa chako, piga makofi mazuri kabisa. Kama unanipigia mimi hapa mchungaji, usinipigie. Lakini kama unampigia Mungu aliyekupa uwezo wa kusimama, kukupa pumzi, mupigie na mushangilie, maana ni baba yako. Mupe shangwe na nderemo baba yako mjioni na leo. Haleluya. Mchana wa leo mushangilie Bwana wa mabwana. Sema amen. Haleluya. Msalimie mtu, mwambie kwamba I love you in the name of Jesus. Mwambie mwingine nakupenda kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Geukia mwingine mwambie, nikiwa na wewe nasikia niko sawa.
Nikiwa na wewe
Mwambie mtu kwamba nikiwa na wewe nasikia niko poa.
nikiwa na wewe.
Aha, nabarikiwa kukuona mchana wa leo. Sema amen.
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 Mwambie mwenzako nabarikiwa kuwa na wewe.
Nabarikiwa na wewe.
Mwambie tena nabarikiwa kuwa na wewe.
Nabarikiwa kuwa na wewe.
Nabarikiwa kuwa na wewe.
Geukia mwingine mwambie sana sana wewe.
Sana sana wewe.
Watatu mwambie sana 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 wewe.
Sana nyinyi.
Haleluya.
Amen.
Unajua anachopanda mtu ndicho atakachokivuna. Maneno hayo tunanenanga, tuliambiwa Jumapili katika mafundisho ya kwamba Roho Mtakatifu hutupa nguvu. Sema amen. Anatupa nguvu ya vipawa. Akasema kila mmoja anampea nguvu ya kinabii. Sema amen. Kwa hiyo when you say wewe ni nabii wa huyo mtu, na kama hutaki kusemea mtu ujue kwamba na wewe hautasemewa.
Amen.
Sema amen. Mwambie mwenzako unaenda mbali kwa jina la Yesu.
Unaenda mbali kwa jina la Yesu.
Geukia mwingine mwambie sana sana wewe.
Sana sana wewe.
Mwambie watatu sana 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 wewe.
Sana sana wewe.
Haleluya.
Amina.
Mungu akubariki. Tafuta mahali pazuri ukae katika ufalme wa Bwana na mwambie shetani shut up.
Shetani funga mdomo.
Haleluya.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Ngoja, kuja. Kuja tu. Pigia makofi mwanaume. Ngoja. Katoa jasho. Hii ndio nzuri. Mimi I like this. Napenda hii unafanya kwa ajili ya Kristo. Hatulipwi, tunafanya kwa ajili ya Kristo. Sema amen. Sasa nataka nikusaidie. Sawa? Ukivaa nguo kama hii, hata nyinyi mtandaoni msikie hiyo. Mwimbaji, ukivaa nguo kama hii unavaa vest ndani. Haikuchomi, unanunua ile feki ile ya 150, kuna ile ya 400, 500. Uko nayo inakuchoma? Kweli? Imekuchoma wapi nione? Hamna bwana. Wewe unafunga vitu vingine hapa, wewe ongei maneno na kuna kitu unafungia. Watu wanakanga kironi wazuri sana. Kuna vitu unazuia hapo. Wewe sema na kuchoma, lakini kuna vitu unazuia. Oh, ningekuwa wewe ningekuwa nimeshavuta elio kitambo. Pigia Yesu makofi mazuri, sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na kwa sababu amesema inamchoma, basi hatuwezi fanya kitu kingine, si ndio? Lakini kama angesema kwamba iko sawa, kuna vitu tungefanya sasa hivi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukifanya na anasema inamchoma, tutafanyaje? Hallelujah. Kama sio damu yako Bwana. Kwa sababu ya hiyo tu, maana nimekuwa nimekusudia. Nataka mtu aniletee 100 moja. Nataka watu sita. Tumnunulie vesti mbili za ndani. Ile vesti ya 300 300, 100 moja, kimbia mara moja. Connect this inaitwaje, this grace, this anointing. Can you learn here? Kimbia ukuje. Nataka 600. Kuja tu. Kuja, hiki kitu kinakuanga cha kustukia, kinakuanga cha baraka sana. Kinakuanga cha baraka mno. Cha baraka sana. Baraka ambazo huwezi elewa. Hauwezi elewa kwamba hii ni neema tu. Hujui hii mkono yangu utaushika lini? Kesho kutwa naenda South Africa. Kesho kutwa I go South Africa. Sasa wewe utabaki hapo na Kenya, Kenya, Kenya yako tu. Kenya, Kenya yako kigumu. Hakuna Mungu mwingine. Yes, good, good. Hata hii Tanzania ni pesa. Ngoja ni hesabu. Nimesema 600, ikiruka hapo ujue sio yako. Moja. Ngoja. Aha. Na hapa. Ah, si hesabu. Si hesabu, ngoja kwanza shika. Nikihesabu nitaharibu. Ngoja. Piga makofi mazuri kwa Bwana. Bado kuna ingine imekuja hapa, ni ya kwako tu, shika. Ni ya kwako, enda ununue vesti nzuri ama ununue kilo utanunua kizuri ambacho kikuchomi. Pigia Yesu makofi mazuri. Mwambie mwenzako nachopanda ndicho utakachovuna. Sema amen. Mungu awabariki waimbaji. God bless you. I love you all. Wapigie makofi mazuri jamani. Leo hatutaimba wimbo wa tenzi za rohoni kwa sababu kuna mambo mengine mbele tunataka kuyafanya. Kwa hiyo tumeanza mazoezi. Ndio naona tunaenda katika mipangilio. Naona tunaanza wimbo hivi, tunaenda hivi, ni katika hali ya mazoezi yale tunafanya Friday. Kwa hiyo ni tangazo natoa. Wale wangependa kujiunga na kikundi ya uimbaji, tunakutana hapa Jumanne saa 12:30 na siku ya Friday tunakutana saa 1 kamili. Bwana asifiwe.
Saa 1 kamili Friday, tunamaliza saa 3, kutoka saa 1 mpaka saa 3, maana Friday ndio final. Tukifanya Friday tunapangana nani atasifu, nani ataabudu. Sifa hazina umri. Kumwabudu Mungu, kumsifu Bwana, kuwa mwimbaji hakuna umri. Kusema kwamba nimezeeka, hapana. Kumwabudu Mungu ni everybody. Bwana asifiwe. Wewe ukisikia kumwabudu Mungu, ungesikia kuingia katika uimbaji, njoo Friday saa 1 jioni ama Jumanne saa 12:30. Hatuna viwango vya miaka wala hatuna viwango vya masomo, hapana. Na hatuna viwango kwamba wewe ni sauti moja. Hapa tunaimba sifa, bado hatujatengeneza kwaya. Sema amen. Kwa hiyo napokuja njoo tu, tulikuja wengine hapo tujui, lakini leo tumeanza kujua. Jipigie makofi maana we ni mzuri. Ni tangazo ambalo nimesema nilitoe kwa sababu pengine unauliza hii nafasi nitaipata lini? Basi kuna nafasi unaweza ukaipata. Sijui Mbaradha Karimbo, where you go? Ametoka? Okay, sawa, pengine ana jambo ambalo limemng'ana. Nilitaka leo niingia katika mafundisho. Kwa majina yangu naitwa Pastor John. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ni mchungaji wa hapa Neno Taveta, na baba yangu ni Apostle James Maina Ng'ang'a, yuko Ulaya, Carolina. Ako kule Carolina, kule Seattle. Alisema nimemwona juzi akiwa kule Seattle, aliimba nyimbo. Hallelujah. Na yote hiyo sio masomo imempeleka, ni kibali cha Mungu na neema ya Bwana. Kwa hiyo ukiwa na neema na kibali, ile milango imefungwa na masomo, neema na kibali itafungua. Sijasema watoto msisome kabisa. Kama leo tutakuwa na maombi special kuombea Dr. Agri, wamechoma shule, wameingia tu hivi shule ikachomeka, sijui walichoma ama ilichoma, I don't know. Usije ukaharibu masomo yako ukisikia kwamba pastor amesema kibali na neema kinafungua milango. Hapana, soma. Enda shule soma. Enda shule soma. Yule anafanya hivyo maana alipenda kusoma, lakini mzazi wake akashindwa kumsomesha. Na pia Mungu akawa amempointi tangia tumboni mwa mama yake kwamba atakuwa munduma wa aina hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wewe uko na nafasi hata hapo mtandaoni, una nafasi ya kusoma. Soma, acha mchezo na masomo. Ni mazuri na inapendeza na inafanya kazi. Lakini wale wengine nao wamepita na hawawezi kurudi tena shuleni, na walitamani kusoma ikashindikana, na wamekwisha okoka. Tafuteni kibali cha Mungu na neema ya Mungu, na inapatikana katika hali ya kupenda Mungu na katika hali ya kumwabudu Mungu. Hapo ndipo utapata neema na kibali cha Mungu. Praise the Lord. Nataka nirudie maneno yale ya Roho Mtakatifu. Jumapili niliongea habari ya Roho Mtakatifu wa Mungu, anafanya kazi gani kwa mwanadamu. Nikaongea kipengele kimoja ambacho ni nguvu. Roho Mtakatifu anaachilia nguvu. Bwana asifiwe. Utia nguvu ndani ya mtu. Jambo la mwanzo nikasema mambo manne ambayo anayafanya ndani ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ana mambo ambayo anayafanya kupitia nguvu ya Roho ambayo anaachilia ndani ya mwanadamu, Roho Mtakatifu. Na ndio maana nikasema pale kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya utatu mtakatifu katika Ukristo. Ni nafsi ya utatu mtakatifu katika nafsi ya Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo hiyo inaitwa Roho Mtakatifu. Na ngoja nikusaidie mwokofu, hauwezi ukafika popote kama hauna Roho Mtakatifu. Umeokoka, unastahili ujazwe na Roho Mtakatifu. Maana mahali popote utakapotaka kwenda utapelekwa na yeye. Ndiye gari letu. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu ndiye gari letu la kutembea katika ulimwengu wa roho. Ndiyo maana waliookoka wanaweza wakatoka Taveta leo na wakaenda Dar es Salaam Tanzania, wakaingia Ikulu na wakatamukia Ikulu ya Tanzania. Maana hawatembei kama mwili ama nafsi, wanatembea kupitia uwezo ulio ndani yao, kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu wa Mungu. Sema amen. Jamani, watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Leo nataka niongee Hii mambo ya tatu, nilianza nguvu, niko kipindi ya tatu, ufundisha na kukumbusha. Roho Mtakatifu wa Mungu anafundisha na anakumbusha. Imesema anafanya nini? Anafundisha na anakumbusha. Wengi tunasahau, wengi tunapitwa, wengi tunakosea, kwa maana hatuna ambaye anayetukumbusha. Bwana asifiwe. Hatuna ambaye anayetufundisha. Yeye anafundisha na anakumbusha. Mwambie mwenzako Roho wa Mungu, mwambie mwenzako Roho Mtakatifu anafundisha na anakumbusha. Geukia mwingine, mwambie Roho Mtakatifu wa Mungu anafundisha na anakumbusha. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili tuliangalia Roho Mtakatifu anatia nguvu ndani ya mwanadamu. Sasa huyo huyo Roho Mtakatifu ana kazi nyingine kwako, anakukumbusha na anakufundisha. Praise the Lord. Praise the Lord. Wangapi wananielewa? Sema amen. Ndiyo mmojawapo ya kazi kuu za Roho Mtakatifu. Hiyo ndio roho, kitu moja kikuu katika kazi ya Roho Mtakatifu kwako, si kwa mnyama. Kazi kubwa ya Roho Mtakatifu kwako ni kukumbusha na kukufundisha. Maana asipokufundisha utakosea na utaingia kwenye makosa ambayo hayana msamaha. Ni wewe Bwana. Haleluya. Unapokosa kuwa na Roho Mtakatifu, kuna mambo ambayo hautaweza kuyafika ama kuyajua, maana hauna mwalimu anayekufundisha kuyajua. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana mimi? Bali ninashukuru. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yohana 14 na mstari wa 40 wa 26. Yohana 14 na mstari wa 26. Mtu afike hapo aseme amen. John 14 verse 26. John 14 verse 26. John 14 verse 26. Mimi sijafika ndio maana natafuta. Kitabu cha Yohana mlango wa 14 na mstari wa 26. Maandiko inasemaje? Tuanze 25. Hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Lakini huyu msaidizi huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipomaliza mishoni yake duniani, alipomaliza kazi ambayo alikuja kuifanya, aliongea mambo mingi, aliyafanya mambo mingi, na akajua kabisa ninayoyafanya ni mengi. Kutoka pale Yordani kubatizwa, kwenda mlimani kuomba, kujaribiwa na shetani, kwenda kufufua Lazaro, kwenda kwa mama yule alimuita umbwa akasema mtoto, kwenda kwa yule mama aliyetenda, kwenda Bartimayo na kuvuka ng'ambo ya pili. Alifanya mambo mingi na akajua wakati napoondoka nikiwacha watu hawa kawaida, mambo haya nimeyafanya hawataweza kuyajua na kutembea nayo. Hii sitaki ushangilie, nataka usikilize. Maana ukishangilia kuna mtu atasikia. Hata ni vizuri utingize kichwa nijue unaelewa kuliko sema haleluya na uelewi. Ndio maana maandiko yanasema kitabu cha Yohana, kuna yule ambaye nawaletea, kazi yake ni kuwasaidia. Mwambie mwenzako kazi ya Roho ni kukusaidia.
Anakusaidia, anakukumbusha na anakufundisha. Kwa hiyo ina maana kuna yale Yesu aliongelesha wanadamu wakisahau, yeye kazi yake ni kukukumbusha. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, unaweza wakumbuka neno ambalo lilifundishwa Januari tarehe 1, tarehe 2, kama una Roho Mtakatifu. Maana ukitaka kujua ujumbe wa 21 ama 30 ama wiki ipi ambayo ilipita ya Januari, unamwambia Roho Mtakatifu, nikumbushe ni kipi ambacho kiliongelewa Januari juu ya maisha yangu. Nabii alisimama mwaka ukianza, ni maneno yapi ambayo aliongea kwangu? Unajua, nataka niwasaidie watu wa Mungu. Kinachofanya Wakristo wasiende mbali ni kusahau maneno yanayotoka kwa Mungu kupitia kinywa cha nabii, maana hawakumbuki maneno hayo, wayatajetaje kila wakati ili yalete baraka zao kwa maisha yao. Maana ukikumbuka kile ambacho Mungu alitumia nabii wake Januari, na utembee nacho mwezi wa kwanza, utembee nacho mwezi wa pili, utembee nacho mwezi wa tatu, ikifika mwezi wa nne kuna dalili utakazoziona katika maisha yako. Lakini kwa nini dalili hazijapatikana? Kwa sababu hauna ambaye anayekukumbusha uyataje taje maneno ambayo ulinenewa wewe katika maisha yako. Elisha akafunga mvua na akaenda miaka 3. Ikafika masaa anataka mvua inyeshe. Mungu akamwambia ni wakati wa mvua sasa. Akaenda kulala, si ndio? Alienda kulala, si ndio? Alienda magotini akaanza kumkumbusha Mungu, akaanza kuongea na Mungu. Akaomba siku ya kwanza hakuna mvua, ya pili hakuna mvua, ya tatu hakuna mvua, ya nne hakuna mvua, mpaka siku ya saba. Na siku ya saba sio mvua inaonekana, ni dalili ya mkono wa kama mwanadamu, lakini kawingu kandogo. Kama singeendelea kuongea, hata kamkono kenyewe asingeonekana. Sema amen. Lakini kwa sababu hata kama Mungu amesema ni kipindi cha mvua, lazima nimuongeleshe. Ni nabii amesimama kwangu akaniambia umebarikiwa. Haleluya. Ili baraka zinje kwangu, lazima wakati wote niimbe wimbo wa kuzitaja baraka ambazo nimetajwa na Mungu kupitia nabii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Januari tulikuwa kesha hapa. You remember? Na Januari tukawa Sunday ya kwanza hapa. Nani anakumbuka kile ambacho nabii Mungu alituongeza kwamba mwaka huu itafanyika kwako? Nani anakumbuka kile Mungu alisema kwako kwamba this year ni yako? Nani anakumbuka? Inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu. Ule anakumbuka. Only 3 people in church. Tulikuwa watu watatu kanisani siku hiyo. The first Sunday of January tulikuwa na watu watatu kanisani. Kwa nini umesahau? Sikiliza. Wangapi wanakumbuka kichapo waliochapwa na mama yake wakiwa wadogo? Inua mkono wako juu kama unakumbuka siku hiyo moja ulichapwa na mama. Kumbuka, inua tu mkono wako juu. Bite nisikumbuke kama ulichapwa na mama yako siku moja. Haujawahi chapwa? Wewe ni muongo. Wewe ni muongo. Not joking. Hakuna mtu hawezi kukumbuka vile alichapwa na mama yake, hata kama haukuchapwa na kiboko, ulipigwa na mwiko. Hata kama hukuchapwa na kiboko, alikupiga na kofi. You remember. You remember.
Lakini angalia Januari ya juzi, umesahau kile ambacho Roho Mtakatifu aliongea juu yako kupitia madhabahu yake. Kuna mahali hauko sawa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Naongea wewe unaangalia mtoto ya watu. Sikiliza hapa usaidike. Kuna mahali hauko sawa na Roho anayefanya kazi ya kuwakumbusha watu, ambaye ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Maandiko yamesemaje? Haya ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu, lakini huyu msaidizi, tuliona katika nguvu ana usaidizi, si ndio? Sasa anasema huyu Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Atawafundisha yote na atawakumbusha yote niliyowaambia. Nimejua kwa nini mwalimu anachapanga watoto shuleni. Sasa kumbe kufundisha ndio kuna kuanga na machungu, sio kuhubiri. Kumbe kufundisha, ukiona mtu kama haelewi unasikia kukasirika. Ndio maana walimu wanachukua viboko. Chao. Ndio maana unachukua kiboko, maana unafundisha unaona mtoto unamwambia 1 + 1 equals 2, kengine kanachukua viatu sababu kanafanya hivi. Ndio unasikia mtoto amechapa. Sasa hapa nasikia hasira zingine. Naona anaongea kitu kama hiki, mwingine naye anaona mtoto. Sasa wataka nifanyeje? Wataka nifanyeje? Maneno haya kuongelesha sitayarudia Sunday. Naweza kukosa kuyarudia siku nyingine, lakini ukiyahifadhi kwako yatakusaidia. Praise the Lord. Anasema kuna mengi nimewaambia, Yesu mwana wa Mungu. Na akawaambia haya yote nimewaambia, anakuja atakayekaa na nyinyi, kazi yake ni kuwafundisha na kuwakumbusha yale ambayo nimewaambia. Kama sio damu yako Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yake ni hiyo, kazi ya Roho Mtakatifu, anatukumbusha na anatufundisha. Sikiliza, sikiliza, wewe nikalia na ujeuri tu, Mungu atakusaidia. Inamaanisha nini kivitendo? Inamaanisha nini kivitendo? Hii mambo ya Roho Mtakatifu anaongea kivitendo, anamaanishaje Roho Mtakatifu? Nini inamaanishika hapa? Praise the Lord. Praise the Lord. Ufundisha Roho Mtakatifu ufungua akili zetu kuelekea kuelewa Biblia kwa undani. Sasa wewe umeshika mikono hivi, hawaandiki chochote jamani. Hauna kalamu? Sasa naomba hivi, tuanzeni kubeba makalamu, maana nimeona hii deliverance ya toka toka hii haikupeleki popote. Toka pepo, lia kama mbuzi, kama mbwa. Tunabaki na hiyo. Ule mama alilia kama mbwa. Ule mama alilia kama mbuzi, imekusaidia nini? Ule mama alirusha mateke juu ule. Uliona baika yake, imekusaidia nini? Lakini hichi nakufundisha sasa kitakusaidia. Nimeambia Bwana nipe nafasi ya kufundisha, nikufundishe neno la Mungu, maana ndilo lina uzima katika maisha yako. Hakuna Mungu kama wewe. Sikiliza, ufundisha Roho Mtakatifu ufungua akili zetu kuelewa Biblia kwa undani. Akili, mind, akili, Roho wa Bwana anafanya kusifungua. Unaanza kuelewa Biblia. Soma kitabu cha Luka 1:2. Ukisoma tu hapo, Roho Mtakatifu anafungua akili zako. Haukisomi unavyokisoma, unakisoma tofauti, maana akili zako zimefunguliwa. Haleluya. Natamani kwenda kwa profeti wangu aliyeniombea nikiwa na kansa.
Mr. Kakande. Natamani sana kwenda. Nimekosa only 50,000. Nikipata hiyo 50,000 kuna bahasha niko nao yake. Natamani kurudisha. Aliniombea 2022, 2020 mwezi wa pili. I remember. Natamani sana kwenda kwa ule mzee. Nimemuwatch mpaka saa ingine moyo wangu naumia, nateseka, nang'ang'ana. Lakini one day, one time ninajua kupitia mambo haya Mungu atafungua njia. Oh my God. Mwingine anauliza kwani pastor anaombeangwa? Naombewa. Huwa naombewa saa ingine, naombewa. Tena natamani sana kukutana na hao mafadha. Natamani sana. Kama wewe utamani kukutana na baba yako, mimi natamani sana kukutana na baba yangu. Sana. Sana sana. Na sipendi kwenda kwao mikono mitupu. Ndio maana unasikia natafuta 50,000 niende kwa Prophet Kakande. Aliniombea nikiwa na kansa, nilipotoka hospitali nilienda kwake. Nikawa siwezi kutembea. Niliteremshwa kwa gari na mwanamke mmoja tulitoka naye Nairobi. Wakiwa na ule jirani wakanishika mkono wakaniteremsha kwa gari. Sikuambia kanisa. Nilipotoka hospitali tu nilienda kwa Kakande. Akaenda nikapangwa kwa wale watu hawatembei. Wale watu hawatembei, maana nilikuwa siwezi kupanda gari. Nilienda kwa hoteli nikalala hoteli ya juu. Huko nilitolewa nikateremshwa. Alipoenda nikapangwa hapo. Nilikuwa siwezi kula nyama. Nikaletewa nyama nikawaambia, wakasoma maimo yangu wakajua ni kansa. Wakaniambia hii ni ya nabii. Kula. Kula. Kula ni ya nabii. Nikakula ile nyama the first round wakati kabla kutoka siku niliwekwa kemo. Nilipokula akaja pale kwa wale watu hawatembei. Nikasema huyu alikuwa hapa mbele yangu. Alikuwa hata kukuema hawezi ema. Anaema na mipira sijui. Hawezi tembea, hawezi fanya. Nikasema huyu akiamka hata kabla sijafikiwa nitakuwa nimeenda. Huyu nilikuwa namwangalia hivi, naambia mwenzake aliyekaa naye nikamwambia tu huyu akiamka huyu hata sitaki kuombewa. Huyu akiamka mimi nakimbia. Sasa yule jamaa ananiangalia anashindwa. Wewe umekuja kuombewa ama ulikuja kuona waliomsaidia yako? Sasa nageuka huku, huyu ako pande naye ameliwa macho yake haioni, na mgusa namwambia my friend hauoni, kuna mtu ako hapa mbele yangu akikimbia na wewe utaona na mimi nitaenda. Saa ingine jaribu Mungu tu, mkoroge Mungu, mkasirishe Mungu na maneno fulani. Mchokole Mungu tu, mwambie kwa nini chawa anavaa nywele nzuri? Kwa nini anavaa nywele nzuri? Mimi sivai nzuri. Kama atabadilisha hiyo nywele, mimi nabadilisha zaidi yake. Chokora Mungu. Mwambie Mungu vitu mpaka Mungu mwenyewe ulize, anataka huyu. Praise the Lord. Alipofika ule kwa pale, akamgusa, akamwombea, akaamuka. Nikajua my friend ndio anakimiwa. Nikaambia ndugu yangu ndiye anakaribiwa sasa. Akaja akaangalia, akasoma, alikuwa na ile kansa ya damu, ile ikatembea kwa damu. Imemkula mpaka amekuwa kama sekerebu, sekerebu, sekerebu ama nini? Sokororaita, Ile sekerebu ya mabafu ile, I don't know. Siketero. Skeleton. Hiyo kitu kama kiseitani ama kitu kidudedude hivi. Akakuja akasoma, my friend, akaambia wafanyikazi wake muinue. Alipomuinua akamwambia, see me, niangalie. Aombei mtu amefunga macho, anamwambia look me. Akamwangalia. Aliponyosha mkono akapiga hapa ta. Nikaona kamguu kamerusha kamoja. Akapiga tena tapa, akarusha ya pili. Akapiga tena tapa, akainua mikono. Ya tatu, ya nne, jamaa akaamuka akaenda. Nikasema kuisha, hata mimi hapa naenda. Halo! Aliponifikia alinipiga makofi tatu. 3 copies, 3 copies. Makofi tatu. Ya kwanza nimeshikiliwa, ya pili nimeshikiliwa, ya tatu nikadondoka kule. Nilipoamuka nikakimbia, akasema go, na nikaendanga hivyo. Hivyo ndivyo nilienda, nikaenda. Yaani niliamuka akaniambia go, na mimi nikasema I'm going. Nikaenda na mpaka leo ninaenda na kesho nitaenda na nitaendelea kwenda, maana Mungu amesema go. Haleluya! Nikaamuka nikaenda, nilirudi Taveta nikiwa tayari nimebadilika, maana kuna mtu ambaye ameniconnect na kile kitu ambacho nilikuwa sina.
Makabashada. Kuna mtu ameniunganisha na kile ambacho nilikuwa sina, maana niko mgonjwa, maana sina wa kuniconnect na uzima, lakini nilipopata Prophet Kakande akaniunganisha na huo uzima, nikatoka Uganda nikiwa mzima. I pray for to you in the name of Jesus. Unapotoka mahali hapa leo, nikuunganishe na baraka zako, nikuunganishe na watoto wako, nikuunganishe na kazi yako, nikuunganishe na huduma yako, nikuunganishe na msaada wako, nikuunganishe na neema ya Bwana iliyo ndani yangu. Leo ni tarehe 3 mwezi wa 5. Hautamaliza mwezi wa 5 na magonjwa, hautatembea mwezi wa 5 na umasikini, hautatembea mwezi wa 5 na laana, hautatembea mwezi wa 5 na mikosi. Ni mwezi wako wa kubarikiwa, ni mwezi wako wa kuinuliwa, ni mwezi wako wa kwenda mbali, ni mwezi wako wa kumwona Mungu, ni mwezi wako wa kutembea katika utukufu wa Bwana. Piga makofi yako mazuri kwa Bwana na useme amen. Ningekuwa mimi hapo nina kifua kinanisumbua, na kamata hiyo maneno na namwambia Roho Mtakatifu wakati wote nikumbushe alinena nini nabii wa Bwana juu yangu. Maana kazi yake ni kutukumbusha na kutufundisha. Woo! Mwezi wa 5 Bwana atanikumbusha baraka zangu. Mwezi wa 5 Roho Mtakatifu atanikumbusha yale nastahili kusema. Haleluya. Mwezi wa 5 Roho wa Bwana atanikumbusha kazi ambayo nastahili kuifanya. Mwezi wa 5 nitakumbushwa mambo mazuri ndani ya halo. Kazi ya mwezi wa 5 Roho Mtakatifu ni kukukumbusha na kukufundisha habari za mbinguni, habari zako, za watoto wako, za kazi yako na za huduma yako. Maana kazi yake ni kukufundisha na kukukumbusha. Oh my God. Ninataka mtu atembee na maneno haya leo, haya mawili tu. Kila mahali ukienda, ukiingia sokoni, mwambie Roho Mtakatifu nikumbushe kipi kinastahili nikifanye hapa sokoni leo, na unifundishe vile nitafanya. Woo! Unaenda kazini kwako, namwambia Roho Mtakatifu nifundishe kile nataka nastahili kufanya leo, na unikumbushe ni kazi gani ambayo nastahili kuifanya siku ya leo. Only two things zinabadilisha maisha yako. Nasikia hata nikimalizia hapo umebarikiwa. Naweza nikanogea sana nyungu likapasuka hili ama ndiramu ikatupasuka, si ndio? Lakini kabla sijamalizia, si nikwambia hatua ya pili, sio kusoma tu maneno, bali kupata maana na jinsi ya kuyatumia maishani. Unasikia? Yaani sio wewe unasoma tu maneno tu kwa Biblia, hapo unakuja unasema kwamba basi siku sita kabla ya Pasaka Yesu alifika Bethlehemu alipokuwapo Lazaro. Sio hiyo. Sio taarifa. Hautasoma Biblia kama taarifa ya KTN. Roho Mtakatifu anafanya nini? Sio kusoma tu maneno bila kupata maana na jinsi ya kuyatumia maishani. Unasoma hilo neno na unapewa maana yake utakapolitumia katika maisha yako. Ngai mure kunywe muna mukwiwa neza kweli mwe mweseu mwamuka neza na mwatinda neza na mwiwa neza no mukwa nzebe ekasi nzebe sawa na kwene chao kithuku indi mwa ndunenene naku ukaleta kindu kiki kindu kiki kivo ndukakaleta maiti naku indi kalata kindu kivo kwekalata maiti ne chao ende naku kwili hata naku mukambo wamba mwa wende na kwende umete ba omwenzi aka we mwakitiri ni cha wende kithuku naku ndunenene naku nena na Ngai waku naku nokantavia mandu maku ba nokantavia mandu maku ba tabia Mungu Ngai waku naku nokanene gikamba ba ngengengenge no nena gikamba chaku nena gikamba chaku omutabia enda ata Ngai enda ata wenda ata Ngai mbeke ata ndikata ndikata. Hello. Kama hujasikia Mungu akusaidie, Roho Mtakatifu akusaidie kusikia. Kama hujaelewa akusaidie kuelewa. Si kazi yake hiyo? Hakusaidie kutafsiri Kikamba. Anasema hautasoma maneno bure yawe ya kawaida tu kama taarifa za habari.
Unaposoma neno moja anakutafsiria kwa ndani maana yake, na unaweza kuyatumia katika maisha yako. Woo! Bwana nipeleke kule mbinguni nikaishi nawe kule mbinguni kwenye muji wa raha malango ya dhahabu. Umewahi sikia hiyo nyimbo? Waliimba watu, Bwana nipeleke kule mbinguni kwenye la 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 malango ya dhahabu. Waliimba waimbaji nyimbo zinaeleweka ambazo haziutoki, hata zikiimbwa leo unasikia kitu kameamuka ndani yako. Anakusaidia. Oh my God. Sio kusoma tu maneno bila kupata maana na jinsi ya kuyatumia maishani. Wakorintho wa kwanza 2:10. Wakorintho wa kwanza 2:10. Fungua hapo sikia anasemaje. Wakorintho wa kwanza 2:10. Nani amefika? Wakorintho wa kwanza 2 anasemaje? Hakuna Mungu mwingine. Haleluya. Wakorintho wa kwanza 10 iko wapi? Na hii macho hii lazima itapata miwani. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Umesikia? Anafanyaje? Ngoja nikuoneshe mafumbo mahali ilikuja. Yesu alienda akasema hivi, mbegu zingine zilianguka kwenye njia, na mbegu zingine zilianguka kwenye mwamba, na zingine zilianguka kwenye misongoma, na zingine zikaanguka kwenye rutuba nzuri. Unaona mafumbo Yesu amewafanyia hapo. Sasa wasiyekuweko na Roho Mtakatifu walikuwa wanaangalia vile mahindi, na hii mahindi kweli haiwezi kutoka kwa njia. Anaangalia maana ni mafumbo, lakini Roho Mtakatifu kazi yake sasa ni kutufumbulia fumbo la Mungu. Maana saa ingine Mungu aongeangi maneno straight. Aongeangi tu straight. Sikiliza. Sikiliza nikwambie. Unaweza ukaota ndoto ukifanya mapenzi na ukashindwa na ukaanza kukosa amani. Kwani nimekuwa msharati? No, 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 no. Ukiwa na Roho Mtakatifu, sikiliza, enda usome wimbo ulio bora. Unasema mpenzi wangu kitandani, maua yangu mpenzi wangu. Haongei habari ya mapenzi wa ule mtu. Haongei. Hakuna mahali wimbo ulio bora unaongea habari ya mapenzi ya mwanadamu. Na kwa sababu ya hiyo ndio mambitu wanadanganywa na wimbo ulio bora. Wimbo mpenzi wangu, unaandikiwa kabarua, unapewa wimbo ulio bora. Mwambie this is a note, this is a wrong. Haongei habari ya mapenzi ya mwili, anaongea habari ya love ya Mungu. Sasa ukiwa hauna ufunuo na Roho Mtakatifu utapelekwa kama hivyo kinyonga tu, unabadilikia mahali unakamata. Ukiwa una Roho Mtakatifu unakaa kama kinyonga, ukikanyanga kitu nyeusi unakuwa mweusi, cheupe unakuwa cheupe, cheusi hivyo. Ukiwa na Roho Mtakatifu hautabadilika, maana kuna mahali pa kubadilika na kuna mahali sio pa kubadilika. Umesikia neno limesemaje? Amesemaje? Nirudie tena, sio? Anasema lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu anayachunguza. Hapa ndipo watu wanapotea. Unaenda kwa mtu anakuambia kiri kiri kalala kalala, wi wi. Roho anasema lete kuku jogoo mweusi. Roho amesema ulete mbuzi tuvuje madhabahu. Lakini je, ni roho gani amesema? Sasa Roho wa Mungu hapo ndipo anakusaidia. This is a man of God, a man of dunia. Maana sikiliza, there is two God. Kuna miungu miwili, kuna Mungu wa dunia hii na Mungu wa mbinguni. Uliza Paulo alipofika kwenye lango, sio? Akakuta mwanamke, akamwambia wewe ni mchawi. Watu wa soko wakataka kumupiga. Sasa hiyo akamwambia kuanzia leo utaona mpaka utakapookoka. Roho mbili zinapigana, roho wa Mungu hii na roho ya mbinguni. Tumeshindwa na wachawi kwa maana wao wanatambua nguvu ya Mungu yao, lakini Wakristo hawatambui nguvu ya Mungu wao. Tumeshindwa na Wasomali, wanatambua nguvu ya Mungu yao, lakini Wakristo hawatambui nguvu ya Mungu wao. Mvua inanyesha, Mkristo anakaa kwa nyumba, haendi ibada, lakini Muislamu ataenda ikinyesha, hata ikinyesha, hata iendelee kunyesha, ataenda ibada. Unang'atwa na mende, unakosa kwenda ibada. Pastor, kuna kitu kalining'ata mguuni, ndio nikakosa ibada. Umeokoka kweli? Pastor, huko kule naishi matope ni mengi. Matope inakuzuia kwenda kwa Mungu. Na ukawa mgonjwa, inyeshe isinyeshe, utabebwa upelekwe hospitali. Huo unasafiri kwa Nairobi, inyeshe isinyeshe, utaenda Nairobi, si ndio? Lakini ibada, ungenyesha leo asubuhi, amungekuwa hivi mko hapa. Sasa ni mvua ilinyesha sana. Sikia Roho anasemaje huyu? Sikia Roho kazi yake ni gani hapa? Hacha visababu. Kuna mtu alisema every sisters, every you are okay. Ile kitu tuliongea Ijumaa. A failure as a good excuse, a failure as a good excuse every time. Unaweza ukasema pastor, niliamka nikasikia kiuno kinaleta shida. You are failure. Ni kweli ni right katika vile unavyokuona, lakini you are failure. A failure as a good excuse, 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 excuse ama excuse. Mtu akushindwa ana masababu tu ya kushindwa, ana sababu clear ya kushindwa. Ya kushindwa. Elisa, sijakaa sijafungia ng'ombe. Good sana, ni nzuri sana maana ng'ombe lazima zifungwe, lakini you are failure. Hiyo ni failure. Hebu imagine mwimbaji anakosa kuja kuimba kwa sababu alichelewa ibada. You are failure. Sababu zako ni failure. Pastor, nililala nikaamka kuchelewa. You are failure. Nilikosa ibada maana dada yangu alinitembelea. You are failure. Wewe ni mshindwa. Woo! Nimedungwa sindano, sindano ya Yesu. Nimedungwa sindano na sasa nimepona. Sikiliza, unajua ukiwa na Roho Mtakatifu, tuliambiwa Jumapili utaweka mikono juu ya wagonjwa, nao watafanya nini? Watapona. Sasa kama amekupa nguvu ya kuponya wengine, utakosaje wewe kujiponya? Kwa hiyo ina maana ukiona saa ingine kila saa unaumwa na ujiponyi, there is something wrong between you and Roho Mtakatifu. Kuna mahali hayuko. Sikiliza, naongea na wewe hapo. Joyce, kuja hapa. Kuja hapa. Simama hapa. Hapo. Hapa ndio uonekane. Pigie makofi, si ako smart. Ako smart eh? Si unaona vile amenona? Hata kitambi amefunga na mkanda kisionekane. Haleluya. Kuna kanisa ilikuwa mahali jirani na hii yetu. Alikuwa anaimba hapo. Lakini anaimba, baada ya miezi miwili anaenda kuongezwa damu. Alipokuja hapa sasa, mashetani kamwambia huku umekuja ndio tutakumalizia. Ndio tutafanya nini? Tutakumalizia. Siku moja nimembeba huyu nikaweka kwa ambulance. I remember tukivuka pale kwa boda, nikiwa ndani ya ambulance mimi na daktari na dereva. Akaniuliza, baba, sasa mimi natokwa na damu, tunaenda na wewe, utanipelekaje kwa daktari? Nikamwambia, mwanangu, haya unayoyafikiria yatoe kwa mawazo yako. I'm your father. Mimi ni baba yako, nakupeleka hospitali. Full stop. Hiyo tu. Bwana asifiwe. Nakupeleka Sijui itakuwaje, sijui itasemwa nini, sijui itaambiwaje, hiyo achana nayo, lakini mimi baba yako nakupeleka hospitali. Full stop. Watakaosema, watakaongea, mimi baba yako nakupeleka hospitali. Na hapo akanyamaza, nikaenda nikambeba, nikampeleka hospitali, akapimwa na nikampeleka mpaka ward akalazwa. Damu zilikuwa zinamwagika, anawekwa ikitoka tu, akiwekwa ikitoka tu kwa sehemu yake asili. Hello? Hello? Inafika mahali namwambia nasi nisaidie, huyu ni my daughter, mfunge, maana ikifika kumfunga sitaweza, lakini kumbeba nitaweza. Na mimi niliporudi Kenya nikakuja hapa nikamwambia Mungu, damu ya huyu binti imemwagika vya kutosha. Naamini kabisa damu ya ukoo yao imeisha. Sasa weka damu yako ikae ndani ya mwili wake. Maana inawezekana shinda ni damu iliyokuwa ya ukoo yao. Sasa ya damu ya Yesu haina ukoo na wao. Nikakuja hapa nikamwambia Mungu, binti huyu asife akiwa mikononi mwangu. Naomba damu yako ya Kalvari ingie ndani yake sasa, ikataliwe na ile madhabahu inataka damu. Kutoka siku hiyo alipotoka kule Tanzania kaja, nilimuelezea tu nikamwambia enda ukule unywe ule, kuna mti fulani unabambua hivi unachemusha chai, maana alikuwa na damu nili amewekwa. Na kutoka siku hiyo mpaka leo ako mzima. Pigia Yesu makofi, enda ukakae. Kuna vitu unafaa ukatae ukiwa umeokoka na una Roho Mtakatifu. Usikubali damu yako iguswe na shetani, maana damu yako iko moto, damu yako iko na Mungu, damu yako ni ya Yesu. Ndio maana mimi saa ingine msione hivi, siwezi kwenda kutolewa damu mtu awekwe. Sio rahisi, si rahisi. Nitolewe damu ikawekwe watu, hapana, sio rahisi. Damu yangu ni ya thamani, ni ya thamani sana. Nitatoa akiniambia toa, lakini kama hajaniambia sitoi. Yangu ni ile nzuri, inasaidia watu wote. Yangu ni ile nzuri, inasaidia watu, lakini mimi na wachache sana wananisaidia. Unajua ni damu gani? Na msinifuate, mtanipata. Ate munifuate ndio munitoe nyingi mkapeleka hospitali, hamtanipata. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Anafanya kazi Roho Mtakatifu. Nimesoma tena, lakini Mungu